Welcome back to Sunrise Entertainment. Now, that song right there is done by my next guest, Lesasa Jocker. Huh?
Yes.
Ulikuwa unanifundisha, unaniambia ile wimbo inamaanishaje?
Hii nyimbo inamaanisha esengo na nga kwa Lingala.
Esengo nanga.
Esengo na nga. Esengo na nga.
Esengo nanga. Kwa Kiswahili kumaanishaje?
Yeah. Kiswahili ni kusema raha yangu.
Aya. Na kweli wewe ni, kwa watu wengi wewe ni raha yao, yes?
No, no, kufuatana na nyimbo vile nimeimba kuhusu mwanamke ameolewa, anafungwa kwa nyumba hawezi toka.
Because
Kwa hiyo mwanamke alikuwa anamwambia mume wake ampeleke kwa dansi ya Lesasa. Alifika kwa Lesasa akafurahi muziki, ndio akapata hiyo raha juu ametolewa out.
Kabisa kabisa, na najua ni washabiki wengi ambao wana enjoy ngoma za Lesasa.
Yeah.
Sasa Lesasa, I want to ask you this because you were born in Congo,
Yes, I'm born in Congo.
but right now you live in Dubai, but you're back in Kenya because it's Ramadan.
Exactly in Lubumbashi. Yeah, it's Ramadan, but unajua mimi ni kama Mkenya sasa nimekaa hapa 19 years.
Okay. Aya.
So even nitasherehekea 18 years ya bendi Bilenge Music International. Ndio maana nimerudi pia Ramadhani because every Ramadhani mimi nakuwa narudi hapa.
Na mwenzako?
Na yeye tunaimba na yeye na ni kuna wengine tumekuja watu 16 wote tuko pamoja hapa.
Okay. Okay. So what is the name of your whole band? Mkiwa nyote pamoja.
Bendi inaitwa Bilenge Musica International di Congo.
Aya. Na najua kuna wengi ambao wameona ile video alafu wanakutazama sasa hivi wakitaka kujua utakuwa una perform wapi.
Nitaperform kesho Saturday tarehe 13 Deep West, Nairobi, Nairobi West.
Okay. Okay.
Na nimealika watu wale wote wameshapita kwa bendi yangu because bendi imefikisha 18 years na tuna celebrate hiyo 18 years kesho.
18 years.
Naalika wanamuziki wote wale wamepitia Bilenge, maana ni wengi, niko na watoto wengi wamepitia Bilenge, vijana, wasichana, hata wakina dada Farida alikuwa pia Bilenge,
Kabisa kabisa. Farida mwenyewe.
alikuwa Bilenge pia.
Ala.
Wote wakina Kanda Kid, wakina nawaalika wote, wakina Banda Soni watakuja pia, wakina Teddy Suka Suka, wanamuziki wengi nimealika watakuwa hapo, tusherekee pamoja.
Kabisa kabisa.
Mimi sasa ni Mkenya, bali sijakuwa Mkenya halali, ningana tembea na kibali ya Kongo, passport ya Kongo na visa ya Kongo. So inafaa nifurahi na ndugu zangu wa Kenya wote wakuje kesho Saturday.
Na kuna wale wanataka kujua, do you write your own music?
Exactly, nimeandika nyimbo nyingi sana.
Na ukiangalia hivi kimziki Kenya, ni msanii mgani ambaye anaibuka unamwona kana kwamba anaweza hii maneno ya Lingala?
Yeah. Msanii Mkenya ama foreigner tuseme anaibuka kwa Lingala.
Mkenya hapa Kenya? Yes.
Unajua Wakenya
Ama wamepuuza kabisa kabisa.
Wakenya waimbi Lingala, Wakenya wanaimba muziki
Wamepuuza. Lakini kuna msichana Alicios amefanya ngoma na P Unit, Mobimba, umeisikia hiyo?
sijasikia. Unajua mimi nimefika niko na 2 days sasa.
Ah, hiyo lazima nitakupatia. Alafu kuna mwenzako hapa, of course, does he dance for you as part of your troupe?
Huyu ni mwimbaji mkali sana.
Okay.
Ujiintroduce mwenye jina.
Naitwa Jimmy Manzaka.
Anaitwa Jimmy. So maybe just for the audience at home, pengine tupeni kitu, tuimbie kidogo.
Tunaweza imba for example, kuna nyimbo zile watu wanajua sana zaidi. Juu niko na album mpya pia nimetoa, kama nyimbo umeonyesha sahi.
Hiyo ni kwenye album mpya ile ambayo umetoa.
Album mpya na watu wataipata hapo kesho Deep West.
Haya.
Sasa kuna nyimbo for example ya zamani tuimbe kama Wazazi Wangu.
Haya basi tupeni kitu hapo.
Twende kidogo. Wazazi wangu hawataki tena mimi na wewe tuoane,
Wazazi wangu hawataki tena mimi na wewe tuoane.
Si kosa langu, tabia yako mbaya, ukilewa pombe kutukanana na watu, oh, oh.
Si kosa langu, tabia yako mbaya, ukilewa pombe kutukanana na watu oh, oh.
Kitu kama hiyo.
Haya kabisa, there you had it. So mara ya mwisho kwa ambaye anakuona alafu anataka kuja kusikia mziki pale pale, anaweza kupata wapi kesho?
Kesho mtu yote nimealika watu mpaka watu wakubwa. Unajua hata watu wakubwa wengine kwa maviti kubwa wamepitia Bilenge Musica.
Nakwambia.
Nimeanza kitambo 1995 tukiwa Legacy Africa Parkland ishafungwa, tukamea Madream vile tumepita, lakini sasa naishi nikitoka Dubai, klabu yangu nilikuwa Deep West.
Okay.
Every Saturday nakuwa hapa, lakini this Saturday ndio concert ya kwanza na celebrate 18 years.
Okay. Kuna entrance fee?
Ya, 300 tu, nimeomba pesa kidogo, kidogo tu ya kununua soda.
300 tu. So umesikia.
Tena hiyo soda nitanunua napatia wale watakuja kusherehekea 18 years ya band.
Aya basi, umesikia hapo kutoka Lesasa mwenyewe. Right now I'm going to hand it over back to Yvonne. Okay. We'll be going on a very short commercial break. We'll be right back.
Chef de l'État, prince, bango nyonso balekaka na nzela ya bolingo. Mpona nini ngai te nazwa déception, nazwa divorce?